Ndima unisigile tate ndima ino kulu mame zangu wadodo wose hawakuniunga. Ndima ino tate mdodo naye hakuniunga. Mame mdodo tate mama wadodo tate mdodo wose hawakuniunga. Ndima ino kulu tate naunga unisaidie. Mbuzi unisigile, ng'ombe unisigile, kondoo unisigile, kondoo unisigile. Tate naomba unisaidie.
Unajua wadogo zangu, kitu mimi nakifikiria sana kwenye kichwa changu. Ni jambo zuri baada ya matatizo yetu ya kifamilia kwisha. Mnalijua lile shamba lile kule eka 50 lile bondeni.
Nalifahamu vizuri sana.
Ehe, lile shamba nataka niwakabidhi mama zangu. Nataka wasimamie mama zangu walime lile shamba, mazao yapatikane kama alivyokuwa yanapatikana enzi za marehemu baba.
Sawa sawa.
Lakini swala la ng'ombe hapo sasa, kwenye ng'ombe, najua unapenda sana ng'ombe. Ng'ombe zile zote nataka nimkabidhi baba mdogo. Unajua baba mdogo yule na mwili wake ule.
Na tena ndio nitamfaa zaidi.
Ng'ombe nataka nimkabidhi yeye zote. Ukija swala la mbuzi, nataka niwakabidhini nyinyi wadogo zangu zote mbuzi 800. Nataka zizae mara mbili hapo.
Sawa sawa. Kaka Pepea, kwanza utakuwa umefanya jambo la muhimu sana. Na pia hiyo itakusaidia hata wewe kuondoa hii migogoro migogoro hii midogo midogo katika familia yetu.
Hata hivyo kaka, upande wa mifugo mimi naomba unipe mbuzi hawa wawili tu katika kufuga na pia kwenda kuwalisha, na pia kadri siku zinavyozidi na kuzaliana wenyewe kwa wenyewe, nataka niwashinde hadi kaka zao.
Wawili.
Unishinde mimi? Ah, unishindi mimi huyu. Huwezi kunishinda.
Tutaona.
Haya.
Hata hivyo kaka, nilikuwa nakuomba kila mwaka kwenda kufanya matambiko kwenye mizimu kama baba alivyokuwa anafanya.
Katika swala la mizimu, hilo ni swala ambalo liko kichwani mwangu kila siku nalifikiria. Halafu sasa mambo ya mizimu yalivyo, kama utakuwa uendi kutambika, basi huwezi kufanikiwa. Na marehemu baba alikuwa anafanya vile kwa sababu alikuwa anataka manufaa, na kweli manufaa yameonekana. Kwa hiyo swala la mizimu, ondoeni shaka, ondoeni shaka wadogo zangu. Sasa.
Habari za nyumbani?
Salama, habari za hapa?
Hapa salama. Marhaba. Karibuni sana.
Haya, asante. Sasa baba, mimi kilichonileta bwana, kuna swala zito sana linanitatiza.
Vitu.
Unajua toka fariki rafiki yako marehemu mzee Nzagu baba.
Oh, ndio.
Toka fariki sasa wale mama zangu wananitenga, yani familia nzima inanitenga, hata nikiwasalimia hawaitikii. Halafu sasa yani nimebaki mtu ambaye nashirikiana naye kupeana mawazo ni huyu mdogo wangu Kachiwa.
Huyo Kachiwa.
Basi peke yake. Wengine wote hawataki shirika na mimi. Kwa hiyo hapa nimekuja kwako kutaka ushauri baba juu ya swala hili hapa. Wewe utanishauri nini? Kwa sababu wewe ulikuwa ni rafiki kipenzi na baba.
Sawa. Ushauri huo ni mzito na ni mgumu, lakini nenda kwa mwenyekiti wa kijiji, aitishe kikao chako chote, ile ukoo lako lile wote, halafu namaliza matatizo hayo ili tumalize, wamalize huo matatizo hayo. Na mimi sikosi kufika siku hiyo, nitafika tu, labda niumwe.
Sasa unaonaje swala hili?
Itakuwa vizuri.
Basi mzazi wangu mimi nashukuru.
Safari njema.
Ngoja tuende tukamwone mwenyekiti, ila mimi ninachokuomba siku hiyo wewe usikose, kwa sababu wewe ndio ulikuwa rafiki wa baba, utanisaidia yale maongezi pale.
Nitakusaidia, sikosi kufika, nitafika tu kwa vyovyote vile tu, labda niumwe.
Haya, asante. Haya, asante sana. Haya, Mungu atakusaidia.
Haya, safari njema.
Mungu atakusaidia.
Haya, asante.
Tunashukuru sana baba.
Safari njema. Haya.
Haya, asante baba.
Pole sana Bwana Pepea.
Ndio nimeshapona mwenyekiti.
Matatizo haya yametokea kabla ya kifo cha babako au baada ya kufa babako?
Baada ya kufariki baba yangu,
Ndio.
enzi za uhai wa baba yangu.
Ibwene,
Naam baba.
ndugu zako wako wapi?
Wameenda kule malishoni na wengine wameenda kuchota maji kisimani.
Leo nilisema leo sio siku ya kuchota maji. Basi. Wake zangu,
Beme wetu.
leo nimewaita hapa. Miaka iliyopita niliishi katika sehemu ya mbali, lakini nilipata mtoto. Lakini kwa bahati mbaya mama yake amefariki. Huyo mtoto alilelewa na bibi yake, lakini kwa nguvu ya mizimu nikaamua kumleta. Wake zangu, mnanisikiliza kwa makini?
Tunakusikiliza.
Kwa hiyo ninachotaka muwe na ushirikiano naye. Mgaza,
Naam bwana.
huyu ni kijana wetu
Ndio bwana.
ambaye ni mtoto wangu wa kwanza niliyozaa naye mbali sana, lakini kwa bahati mbaya mama yake amefariki. Kwa hiyo ndio maana nikakuita rafiki yangu Mgaza
Ndio bwana.
ili upate kumuelewa.
Sawa sawa.
Wake zangu, ninachotaka muwe na ushirikiano naye, tena muwe na ushirikiano naye, si kwa nguvu yangu mimi, ni mizimu, ni mizimu imenituma nimlete hapa. Bwana Mgaza, unanisikiliza vizuri?
Nakusikiliza sana.
Kwa hiyo tamuita aje hapa kuwasalimu mama zake. Pepea,
Naam baba.
njoo wasalimu mama zako.
Shikamoo mama. Shikamoo mama. Shikamoo mama.
Marahaba.
Shikamoo. Shikamoo mzee Mlali.
Marhaba.
Aya, asante.
Wake zangu. Kwa hiyo utashirikiana nao mwanangu, ikiwa wewe ndiyo mkubwa. Si nguvu yangu, damu ni yangu, lakini mizimu imenituma nikulete wewe hapa. Nafikiri unajisikia raha sana.
Nimefurahi sana.
Umefurahi sana mwanangu.
Nimefurahi sana kuona familia yetu. Nimefurahi sana. Nitashirikiana nao.
Sasa isitoshe, Mgaza huyu ni rafiki yangu wa damu, makuzi yetu, anayajua mazingira yote ya hapa mpaka mizimu yetu. Huyu inakuwa kama tegemeo.
Katika kuijua Sanga Mbili baba.
Shakaribia. Shakaribia.
Hii unayoiona hii ni miliki yote ya mzee Nzala.
Hapa pote pa mzee Nzala?
Pote hapa. Alafu baba ana ng'ombe zaidi ya 4,000 makundi.
Ehe. Na tena kesho nataka niende naye shambani kachunge naye ng'ombe.
Kuchunge ng'ombe? Ah, mimi nitaweza wapi bwana? Mimi niambie jembe la mkono. Hapa kwenye kulima? Ah, hapo tunakesha mdogo wangu.
Tena hapo umenikumbusha. Kesho asubuhi na mapema tu itabidi twende kule bondeni tukalime.
Uende shambani naye wapi? Wewe kila siku unakuwa mvivu na sitoshe mwenyewe mvivu hapo ulipo.
Ushaanza wewe.
Sana.
Ndio. Huyu kwanza tumfundishe kwenda kuchunga ng'ombe azoee, kwa sababu bado mgeni. Tena kuna kila aina ya ng'ombe unapowaona na tena una majina kabisa. Kuna mwingine anaitwa Njuguyugu, kuna Mbugi, kuna Golile. Tena ukishamuita Mbugi, Golile, anakuja kabisa, anakuja unamuona, unamuita huyu anakuja, huyu anakuja. Yaani wanakuwa yani safi kabisa.
Kwa hiyo ukimuita anakuja.
Anakuja.
Ah, hiyo kesho.
Lakini Mbugi mkorofi.
Ah. Nitapambana naye.
Lakini tutakuwa wote tunafundishana tabia.
Sawa sawa. Haya. Baba yuko wapi? Basi ikawa tena nyumbani kwa bibi.